Kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imeliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kumsimamisha mkandarasi anayejenga na kusambaza umeme vijijini REA mkoa wa Njombe kutokana na kamati hiyo kutoridhishwa na utekelezaji wa mradi huo. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Ussi Salum Pondeza, ambaye ni mbunge wa Chumbini, ametoa kauli hiyo kwenye ziara kukagua miradi ya umeme vijijini REA na ujenzi wa msongo mkubwa wa umeme unaoanzia Makambako katika mkoa wa Njombe mpaka mkoa wa Ruvuma. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini inakagua ujenzi wa usambazaji wa umeme vijijini REA. Hapa wananchi wa kijiji cha Kiatunzwa, kata Itulaumba, wanaelezea changamoto wanazozipata kutokana na mradi huo.
Ile kubwa inakuja ndogo, akasema kwamba inawezekana hii ndogo ikawa ina uwezo zaidi wa kustahimili kuliko huo hiyo iliyopita. Baada ya hapo kwamba baada ya kufunga hiyo kwa muda huu wa sasa kuna kwamba hii ndio mbovu zaidi, kwa sababu hata uwezo kana wa kusukuma hata mashine ya kunyolea uwezo ni mdogo.
Lakini mpaka sasa ninapozungumza kwenye ofisi ya TANESCO nimewahi ingia karibu mara 5, na katika kijiji hichi pengine ni nyumba hiyo hiyo haijawekewa hata mita. Kila nikienda mara mita mara waya.
Wajumbe wa kamati hiyo wanashangazwa na maelezo ya mkandarasi Luck Export kutoka India anayejenga mradi huo, kwani katika mashine umba 66 alizofunga mashine umba 35 zimeharibika.
Cotson, yeah. Made in where?
In India, sir. So this transformer, Cotson, TANESCO also using the same transformer. There also the same problem is coming. More than 30 transformers are burnt in TANESCO this rainy season.
Kufa transformer 30 hata siku moja. Hata siku moja. Yani
nini msimamo wa kamati?
Before kupurchase, kwa sababu kitaratibu ya mikataba ya REA tunafahamu huwezi radi kutokana huko katika hatua ambayo ni ya chini sana. Tungeomba usimame kwanza, tuombe radhi wananchi, tuambie mnachelewa, lakini kinachokuja kitakuwa kizuri.
Mimi ni Christopher Philemon, TBC Njombe.